Napenda niseme kwamba serikali itaendelea kuimarisha kada hii ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo, kuwaongezea nafasi za ajira katika sekta ya ujenzi wa miundombinu ikiwa pamoja na barabara, reli, usafiri wa anga, meli na kadhalika, kwa kutambua kwamba miradi yote mikubwa kimkakati inahitaji huduma za mafundi sanifu. Aidha, serikali inafahamu kwa mujibu wa takwimu za ERB kwamba idadi ya mafundi sanifu nchini bado ni ndogo, na kwa sababu hiyo serikali itaendelea kuboresha vyuo vya elimu ya ufundi sanifu vilivyopo na kuongeza vingine vipya. Naielekeza ERB kuleta serikalini mpango mkakati utakaotatua tatizo hili la upungufu wa ufundi sanifu, hii ikiwa ni pamoja na mapendekezo ya kuboresha mfumo wa elimu na mfumo wa ajira utakaowavutia mafundi sanifu na hivyo kuwafanya wabaki kwenye tasnia hii badala ya kuhama kwenda kwenye tasnia nyingine. Nadhani wote tunaelewa kwamba wengi wa mafundi sanifu wameacha kabisa kufanya kazi za walizosomea na wamejiingiza kwenye fani tofauti kutokana na matatizo mbalimbali yaliyoko katika mfumo wa ajira. Kwa hiyo nayoelekeza ERB kuweza kuleta mpango mkakati utakaowavutia mafundi sanifu kubaki kwenye fani yao na tuweze kupata mafundi sanifu kwenye kazi mbalimbali, na wengi wakiwa wameshasomea ufundi sanifu, wakifanya kazi kidogo wanaenda kusoma, wanataka kuwa mainjinia. Lakini bado kada ya mafundi sanifu tunataka ikue katika mkondo ule wa mafundi sanifu. Kwa hiyo naiomba, naielekeza ERB kutuletea mipango mkakati kuweza ku maintain mafundi sanifu katika fani hiyo. Ndugu mwenyekiti na mafundi sanifu wote, napenda pia nipongeze bodi kwa kuchagua mada hii muhimu inayosema mchango wa mafundi sanifu katika kutekeleza mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo ya miaka 5. Mpango huu una dhima ya kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha ukuaji wa uzalishaji wa ndani na utoaji wa huduma, kukuza uwekezaji na biashara, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Katika mpango huu wa tatu, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kielelezo hususan ujenzi wa reli ya kati katika kiwango cha SGR, katika kiwango cha standard gauge, ujenzi wa mradi wa kufufua umeme wa Julius Nyerere, ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, ujenzi wa madaraja makubwa pamoja na barabara. Ndugu mwenyekiti, mafundi sanifu na washiriki wote, ninafurahishwa sana na mada zitakazowasilishwa na kujadiliwa katika mkutano huu na jinsi ambavyo nyie mafundi sanifu mtakavyoshiriki kikamilifu katika ujenzi na ufanisi wa miradi hii ya kitaifa. Rai yangu ni kwamba mafundi sanifu wafanye kazi kwa uadilifu, juhudi kubwa katika serikali na kuboresha utendaji katika fani yao. Ndugu mwenyekiti pamoja na secretariat ya ERB, napenda kutoa agizo muendelee na juhudi zenu za kusajili mafundi sanifu wenye sifa stahiki na kuwaunganisha katika miradi mbalimbali ya kitaifa. Hapa nimekazia sifa stahiki kwa sababu tumekuwa na matatizo makubwa katika fani zetu kwamba hatutaki kujiendeleza. Ukishasoma unatakiwa ujiendeleze na tuweze ku meet requirement za soko katika hasa kwenye miradi mikubwa. Sasa hivi kuna miradi mikubwa ya kitaifa ambayo umeona bomba la mafuta, tunahitaji ajira nyingi zibaki nchini. Kwa hiyo tunaomba sana ERB, tunaagiza kwamba mfanye juhudi maalum kuhakikisha kwamba ajira zile hatuzipotezi kwa watu wa mafundi sanifu wa ndani. Bodi iendelee kujenga uelewa kwa mafundi sanifu makazini pamoja na vyuoni juu ya umuhimu wa kusajiliwa na kuwakumbusha waajiri kufuata sheria kwa kuajiri mafundi sanifu waliosajiliwa na kuweka kigezo cha usajili kwenye ajira. Hili ni muhimu sana kwenu mafundi sanifu kwa sababu unaposajiliwa ina maana unatambulika. Na hii itaongeza nguvu hata kwa waajiri kwamba anamsajili mtu ambaye anatambulika na bodi, na tunapofanya maendelezo kwa upande wa serikali, tunapopanga mikakati ya kuendeleza, tunafuata data ambazo tunazo. Kwa hiyo tunasisitiza sana mafundi sanifu kwamba kuweka mkakati muweze kusajiliwa ili serikali iweze kupanga mipango endelevu katika mafundi sanifu. Kama bodi, ongezeni juhudi za kubuni program za kuendeleza na kuongeza idadi ya mafundi sanifu wanawake. Kama bodi tuna kazi ya ziada ya kuwavutia mafundi sanifu wanawake, na lengo ni kufika ratio ya 1 kwa 1, 1 to 1.
Kwa hiyo bodi niwatake muweke mikakati maalum kuhakikisha mafundi sanifu wanawake aidha wanasomea lakini hawabaki kwenye fani. Nadhani hilo ni kubwa zaidi. Shuleni, mashuleni wako wengi, kwenye vyuo, lakini inapofika kwenye kazi hatuwaoni. Kwa hiyo wengi wanapotea hapo katikati. Kwa hiyo bodi muweke mikakati maalum ya kuhakikisha mnawabakiza mafundi sanifu wanawake katika fani hii. Niwatakie mkutano mwema na majadiliano yenye tija. Napenda kuahidi kwamba serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa Bodi ya Usajili wa Wahandisi na kuhakikisha kwamba maazimio yatakayofikiwa katika mkutano huu yatafanyiwa kazi na matokeo yake yatachangia katika kukuza uchumi wa nchi na katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, ninayo furaha sasa kutamka kwamba maadhimisho ya 5 ya siku ya mafundi sanifu kwa mwaka 2023 yamefunguliwa rasmi. Kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mafundi sanifu wana mchango mkubwa katika maendeleo na pia kuwezesha umma kutambua michango tunu inayofanywa na mafundi sanifu wa Tanzania katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini, kuwawezesha waajiri na mafundi sanifu na watumiaji wa huduma kutambua uwezo wa mafundi sanifu wazalendo, kutambua mchango mkubwa wa kitaalamu unaotolewa na mafundi sanifu katika maendeleo ya taifa, na hivyo kuwahamasisha mafundi sanifu wengine kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Kwa kweli listi ni ndefu, hatuwezi kuwa exhaustive. Kukutana mafundi sanifu ni jambo jema. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bodi ya Usajili wa Wahandisi ni taasisi ya serikali yenye jukumu la kudhibiti shughuli za huduma za kihandisi nchini. Miongoni mwa mambo tunayofanya ni kusajili wahandisi, mafundi sanifu na makampuni ya ushauri wa kihandisi wa ndani na wa nje ya nchi ambao wanafanya kazi hapa nchini. Pia tunafuatilia utendaji wa shughuli za kihandisi na mienendo ya wahandisi, mafundi sanifu na makampuni. Kwa Kiingereza tunasema tunasimamia Engineering Code of Conduct and Ethics. Pia tuna jukumu la kuendeleza na kuwalea kitaaluma watendaji katika sekta ya uhandisi, ikiwa ni pamoja na kutambua zile academic awards. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bodi ya Usajili wa Wahandisi inasajili mafundi sanifu katika ngazi mbili. Kuna Engineering Technicians Level 1 na Engineering Technicians Level 2. Na hadi kufikia leo hii bodi imesajili mafundi sanifu 1768 katika ngazi mbalimbali. Idadi hii ni ndogo na haiakisi uhalisia. Mafundi sanifu wako wengi zaidi ya idadi hii, na tunaendelea kupeana moyo kwamba mjisajili.